Nitazungumzia viwango viwili vya ushirika wa mtu na Mungu. Nitaelezea viwango viwili leo vya ushirika wa mtu na Mungu. Viwango viwili vya ushirika wa mtu na Mungu. Viwango viwili vya ushirika wa mtu na Mungu. So leo nitaelezea viwango viwili na kutokea kwenye mifano ya watu wawili. Mfano wa kwanza ni Suleiman na mfano wa pili ni Daudi. Ni mtu na baba yake au mtu na mtoto wake. Baba ni Daudi, mtoto ni Suleiman. Kutokea kwa watu wawili nitazungumzia aina mbili za ushirika kati ya mtu na Mungu. Aina mbili za mahusiano kati ya mtu na Mungu. Nisikie kwa makini leo. Aina ya kwanza ya mahusiano ya mtu na Mungu tutayajenga kwenye mfano wa Suleiman. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 hadi Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Utapata habari za Suleiman. Utapata habari za Suleiman. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa Wafalme wa Kwanza sura ya 3 yote hadi Wafalme wa Kwanza sura ya 11 yote. Utapata habari za mtumishi wa Mungu Suleiman. Sasa nitakupa siri za muhimu ambazo zitakusaidia kwa kutofautisha watu hao wawili. Najua wengi tunaoshirika na Mungu, lakini una viwango, una tofauti ya ukuaji. We have different maturity in our relationship with God. Different maturity. Una viwango ushirika wa mtu na Mungu. That's why matokeo pia yanatofautiana kati ya Mkristo na Mkristo. Usidanganywe na mtu yote ya kwamba maisha yanajibu ubize. Maisha hayajibu ubize. Maisha yanajibu mahusiano. Nimesema maisha yanafanyaje? Yanajibu mahusiano. Mungu hakukuita uwe bize. Mungu alikuita uwe na ushirika na yeye. Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika na mwanaye. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika na mwanaye. Maana yake uliitwa uingie katika ushirika na Yesu Kristo. So andika hivi: ushirika na Yesu ni wito ambao Mungu alikupa. Mungu alikuita uingie. Mungu alikuita uwe. Mwingie katika ushirika. Uliitwa uingie katika ushirika. Alafu ukishaingia katika ushirika uanze kupata matokeo ya ushirika. Kuna matokeo ambayo yanafuatana na ushirika. Yesu ni mzabibu, Yesu ni shina, sisi ni matawi katika ule mzabibu. So ni wanufaikaji wa kwanza wa kile ambacho kinatoka na Yesu, kinatoka ndani ya Yesu. Na huwezi kukipata kile ambacho kiko ndani ya Yesu isipokuwa umeungwa na Yesu. Am I communicating? Tawi litazidi kustawi kila wakati maadam liko kwenye shina. Ila siku tawi likijifanya linajua sana, likijifanya linajua maisha, likijifanya linabanwa sana, likijifanya linakosa uhuru wa kwenda mjini, ndo siku ile tawi litashangaa linavyonyauka na kukauka baadaye ya kuchomwa moto, kuingizwa motoni. Ukitaka matokeo, ukitaka maisha yako yaanze kukauka, ndoa ikauke, uchumi ukauke, fanya jaribio la kuharibu ushirika wako na Mungu. Nisikilize. Ukitaka vitu vianze kukauka kwenye maisha yako, wala usihangaike, anza kupoteza ushirika. Ukitaka mambo yaanze kukuchenga, ukitaka fedha ianze kuchenga, ukitaka maisha yaanze kuwa magumu kwako, ukitaka uanze kupotea kwenye moto usio na uanze kupitia kwenye moto usio na sababu, anza kujiingiza kwenye ubize ule wa kijinga, ule ubize ambao unaondoa nafasi ya Mungu. You will live terrible life. Utaishi maisha magumu sana. Yesu ni mzabibu, wewe ni tawi. Ukitaka kustawi, acha kiherehere, baki kwenye mzabibu. Usijifanye unafahamu sana mitaa ya Kahama. Baki kwenye shina. Ukibaki kwenye shina, provision ya shina itakuja kwenye tawi. You will live, utaishi. Ujuaji utakuua. Mwambie jirani yako, ujuaji utakuua. Mwambie utakukausha.
Angalia watu ambao walitengeneza maisha na walishinda kwenye kila vita na walimaliza vizuri. Zaburi sura ya 63 mstari wa kwanza. Cheki watu kama hawa. Na kulazimu watu kama hawa usome mara nyingi habari zao ili imani kwenye ile eneo ijengeke ya kwamba kumbe inawezekana kuwa mtu mkuu kwa kuwa busy kujenga ushirika wako na Mungu. E Mungu, Mungu wangu, sio Mungu wetu. Ikifika kwenye ushirika, Mungu anakuwa ni Mungu wa mtu binafsi. Andika hiyo point. Ikifika kwenye eneo la ushirika, Mungu anakuwa ni Mungu wa mtu binafsi, sio Mungu wetu. Sio baba yetu wa mbinguni. Mungu wangu, baba yangu. Ndio maana hajatumia lugha ya ujumla hapo. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nitakutafuta mapema. Nitakutafuta mapema. Sijui ni alfajiri hapo. Mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu. Hata kama wangesema kutakuwa na ibada kila siku, ningeweza kuja ibadani kila siku kwa sababu nafsi yangu ya kuonea kiu. Mwili wangu wa kuonea shauku, mpaka mwili. Sasa ukiangalia mwili wa David unamwonea Mungu shauku, unafikiri unaweza kusinzia ibadani? Anasema katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Mstari wa pili. Angalia maneno ya mtu wa Mungu David. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Nimekuwa nikitaka kuona nguvu zako na utukufu wako. Zaburi sura 42 mstari wa kwanza. Usiwe na kiherehere cha maisha. Wewe jenga ushirika na Mungu imara unaoeleweka. Usijifanye unajua kuongea sana na kutembelea watu sana na kuhangaika sana. Uwe busy kujenga ushirika na Mungu. Usijifanye unajua kuongea sana na kwa njia ya simu muda wote. Usijifanye unajua kuongea sana. Bora ujifanye kwenye eneo la kujenga ushirika wako na Mungu. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Mstari unaofuata. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? That was his desire. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Huyu ni mshirika ambaye toka siku ya Ijumaa anaitamani ibada ya Jumapili. Moto unawaka kwenye mwili, moto unawaka kwenye mifupa, moto unawaka kwenye nafsi yake. Anatamani awepo ibadani kuanzia nyumbani. Aliyesema ibada ya kweli inaanzia nyumbani ni sahihi. Huwezi kutamani ibada kama nyumbani unachokitazama ni cha kipumbavu, unachokisikia ni cha kipumbavu. Watu wengi waanza kuchanganya chemchem zao za maji kule, afu wanashangaa kwa nini wanaamka Jumapili asubuhi hawana shauku yoyote ya kuja ibadani. Unajua mshirika ambaye anaona alale Jumapili ni mtu anayekufa ndani siku kwa siku. Nenda kamcheki vizuri, na soon utaanza kuona vitu vya nje vinakatika, kwa sababu kumbuka, lini nitakapokuja nionekane. Kwa alikuwa na shauku ya kuonekana mbele za Mungu, ndio kuja ibadani hivi. Lini? Kuna shirika hapo mbele ni waaminifu anakuambia toka siku ya Jumatano au Alhamisi, tuseme Ijumaa, anakuwa anatamani ibada ifike ya Jumapili, anaona iko mbali sana. Nikwambia ukweli, hiyo nilikuwa shauku yangu nikiwa niko chuoni. Maisha haya hayatokei tu kwa bahati. Ukiona Mungu amemfanikisha mtu, ujue kuna kitu kilianza na yeye muda mrefu sana. Mtihani saa 7, ila siwezi kuacha kwenda ibadani. Wakati nasoma Mbeya, wanatangaza mtihani saa 7. Naenda ibadani saa 4, nitakaa mpaka wakimaliza kutoa sadaka, nimeshasikia neno, nimetoa sadaka. Sasa yale mambo yao ya matangazo ndo nakimbia naenda kuwahi. Lakini siwezi kuacha kukosa ibada kwa sababu ya mtihani. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kuna kitu kinaitwa kujenga ushirika na Mungu. Tutumie lugha ya leo, bondi. Unajenga bondi na Mungu.
Kiasi ambacho inafika level ambayo vita yako inakuwa ni vita ya Mungu, jambo lako linakuwa ni jambo la Mungu. Nisikilize wewe ambaye ninakulea, mshirika wa ABC, nisikilize kwa makini. Sipendezwagi na washirika wenye hekaheka, kwa sababu mshirika mwenye hekaheka ataishia kwenye hekaheka, hawezi kufanikiwa. Napendezwa na mshirika ambaye unamwona ana pant, ana shauku, anaweza kutoka hata kazini muda ambao sio wa ibada, akaja hapa akapata muda wa kuomba akaondoka, kama yuko karibu na ile eneo. Ni mtu ambaye kuamka kwake mpaka kwenda kulala kwake, shauku yake yote ni Mungu. Huyo ni mtu atakayefanikiwa. Ndio nakuonyesha mtu ambaye atafanikiwa, mtu ambaye atakuwa na maisha ya baraka kesho. Kazi yako ni kuwa connected, ndio kazi yako, huna kazi nyingine. Ndio maana unaweza kutengeneza mazingira ya hiyo connection. Kwa mfano, wengine wanatengeneza mazingira kwa nyimbo za kuabudu, kwa sababu nyimbo za kuabudu sio kwamba zinaleta uwepo wa Mungu, zina style, zinachochea. Nyimbo za kuabudu hazileti uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu uko ndani yako, ila zinaochochea. Video za mafundisho ya neno la Mungu zinachochea. Ukitaka ibada ife nyumbani kwako, anza kuangalia movie. Ukianza kuangalia movie nyumbani kwako, ukiacha tu movie ka play, zile spirit, yale mapepo yaliyoko nyuma zile movie yanaingia nyumbani kwako, yanakuwa anatembea, liko jikoni, liko store. Yaani yako busy anatembea. Nani ameingiza? Umeingiza na movie. Unashangaa kwa nini mnapishana, mnakosana makofi mle ndani. Sababu pana maroho yanatembea mle ndani kwa sababu ya movie. Ukianza kuweka nyimbo za kina fulani na fulani hao wanamuziki wa Bongo Flava, ukaanza kuweka nyimbo zao zina play nyumbani kwako, mimi nakwambia spirit ambazo zinafanya kazi na wao zina dominate nyumbani kwako. You have to understand how to control your atmosphere. Unapaswa kujua namna ya kutawala ulimwengu wako wa kiroho. Unapolala, ule muda unapolala, ulimwengu wako wa kiroho umekaaje kaaje. Ndio nawapa siri. Mnisikie vizuri. Mlioko upande huu. Unapaswa kujua namna gani ya kutawala ulimwengu wako wa kiroho. Yaani kabla ya kulala usingizi, lazima ujue ulimwengu wako wa kiroho umekaaje. Nini kilikuwa kinaendelea kwako? Ndio maana nakwambia usilale ukiwa na hasira, usilale ukiwa umechukizwa, una chuki ndani, usilale katika hayo mazingira. Tengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba pana utulivu kwenye roho yako. Kwa sababu usipofanya vile pataanza kuwa na nightmare, ndoto mbaya. Swala la ushirika mtu na Mungu haliji kama kipawa, latengenezwa kama vile ambavyo ilitaka jitihada kutengeneza ushirika na mke wako mpaka mkawa moja. Ni jitihada, haiji automatic. Haiji automatic. Inapaswa kuwa ndo pursuit yake, jambo lako la kulifuata, pursuit yako, jambo lako la kulifuata asubuhi, mchana na jioni. Unaweza kuchochea uwepo wa Mungu kwa kusikiliza audio za mafundisho. Tuna audio nyingi za mafundisho wakati tunatuma kwenye magrupu. Ukiwa unasikiliza inachochea uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unaozunguka lile eneo unakuwa stirred up. Ndio maana uwepo wa Mungu unaweza kukaa kwenye nyumba ya mtu na ile nyumba ikaanza kustawi kwa yule mtu kuruhusu audio za mafundisho, video za mafundisho kuplay nyumbani kwake. Jifunze control atmosphere. Kuna aina hata ya channel, kama unatumia television nyumbani kwako, kuna aina ya channel unapaswa kuzicheck, unapaswa kuwa makini, unapaswa control zile channel. Kwa sababu chochote ambacho utaacha kisikike nyumbani kwako, umeruhusu hiyo roho ingie wapi? Kama kwenye iko chumba ni kwenye chumba chako, na kama kwenye hiyo kazi, kazini kwako. Know how to control your atmosphere. Know how to control your atmosphere. Make sure ukiwa kwenye gari lako una play audio ya mafundisho au una play nyimbo za kuabudu. Create that atmosphere kila wakati. Umeshajaa Roho Mtakatifu, jifunze kunena kwa lugha mara nyingi popote ulipo, kwa sababu hiyo inachochea uwepo wa Mungu. Na listen, hiyo kitu ina matokeo amazing. Ina matokeo ya ajabu sana. Vitu vyako vitakuwa vinatokea kwa wakati. Biblia inasema kwamba kwa sababu amepandwa kando kando ya mito ya maji, anazaa matunda kwa wakati wake, jani lake halinyauki, na kila tendalo yule mtu lazima lifanikiwe, kwa sababu yuko connected. So naomba nizungumze sasa viwango hivi viwili. Kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman. Huyu ni mtoto wa David, wa Daudi, Mfalme Daudi. Alikuja na aina fulani ya mahusiano.
Ambaye tunaona kwenye Biblia, na kuna mahali tunaona yanaishia, hayaendi mbali sana, na kuna matokeo yalileta. So nitakuwa nakusomea baadhi ya vitu hapa, alafu nitakuwa nakuelezea vingine kama utashindwa kukopi kuvisoma kwa haraka, kuviandika kwa haraka isikusumbue. Mahusiano ya kina mwanzoni yalijengwa na dhabihu na kumpenda Mungu. Yale mahusiano ya kina ya mwanzoni ya Suleiman yalijengwa pale alipoanza kupanda mlimani kutoa dhabihu na kwenda kukaa na Mungu na kuomba. Mahusiano ya kina mwanzoni yalijengwa na kuwa na muda mwingi na Mungu. Suleiman akajifunza ile amepewa nafasi ya ufalme. Kitu cha kwanza ambacho alikumbuka ni kwenda kwenye mlima Gibeon. Akapanda mlimani kufanya mkesha wa maombi. Mimi huwa najiuliza fame, impact, umaarufu na mguso wa Suleiman jinsi ulivyokuwa mkubwa, na hiyo ilizaliwa na kupanda mlimani mara hii. Yaani kitendo cha kwenda mlimani mara moja kwa wakati mmoja kileta huo umaarufu, na rekodi ya Suleiman ilikuja kuondolewa na Bwana Yesu. Imagine, ni kwa sababu aliwahi kupanda mara moja mlimani, akakaa kule usiku wote anamlilia Mungu, anamwambia Mungu, mimi siwezi kuongoza watu wengi hawa wasio hata na hesabu, jamii kubwa ya watu hii siwezi kuwahukumu, siwezi kuwasaidia na namna ya kutoka na kuingia, siwezi kuhukumu kesi zao. Akalia na kumwomba Mungu kule na kumtolea Bwana dhabihu nyingi, sadaka maelfu ya wanyama akachinja kule. Mahusiano ya kina ya mwanzo, nazungumza mwanzoni kwa sababu nitakuelezea kule mbele, yalijengwa na kukaa muda mwingi na Mungu. Akakaa kule muda mwingi na Mungu. Mahusiano ya kina ya mwanzoni yaliambatana na kujibiwa maombi yake. Yale mahusiano ya mwanzoni, Mungu akajifunua kwa Suleiman pale mlimani Gibeon. Mungu akajifunua na kumpa kipawa, akampa hekima, akampa utajiri, akampa umaarufu. Alimwambia na vile vitu ambavyo hujaviomba nimekupa. Kwa mahusiano yake ya kina na Mungu, yale ya mwanzoni yalimpa hekima ambayo hakuna mfalme duniani aliyekuwa na aina hiyo ya hekima. Mahusiano ya kina ya mwanzoni ya Suleiman yalimpa kipawa cha tofauti. Biblia inasema kwamba Suleiman alitunga maelfu ya nyimbo. Suleiman aliongea kwa habari ya msonobari, aliongea kwa habari ya miti, kuanzia mti wa nyumbani mpaka unaoota mbali. Suleiman alitunga mashairi mengi. Alikuwa na hekima ya ajabu sana, na ilizaliwa na event moja hivi. Do you know what it means? Unajua nini kinatokea na nini maana yake kutoka nyumbani ukaja kukesha hapa kanisani masaa 5 umekaa unaomba au unasoma? Unafikiri hizi event ni za kawaida sana? Yaani mtu kuja kanisani akakesha mpaka asubuhi ni jambo la kawaida. Hivi unajua hayo matukio yamkini ulifanya mara moja, lilifanya kitu mbinguni, lilirekodi kitu mbinguni ambacho kinaweza kuja kukupa kesho fulani ya ajabu ambayo hujawahi kuitarajia. One event. Nyie mnasemaga nilienda kukesha kanisani, lakini angalia hapa kilichotokea. Mungu alimpa kipawa Suleiman, alimpa hekima ambayo haikuwa na mpinzani wakati wake. Mahusiano ya kina mwanzoni yaliambatana na kumjengea Bwana nyumba. Suleiman, yale mahusiano alikuwa nayo na Mungu ikampelekea mpaka akamjengea Bwana nyumba. Akamjengea Bwana nyumba, nyumba kubwa ya baraka bora. Nisikilize, haya ni mahusiano ya kwanza ya kina, ile kupanda mlimani ilileta haya matokeo, ikamfanya kuwa mtu mkuu mpaka wafalme dunia nzima wakaanza kumfuata Suleiman, wakae wamsikie tu. Ha? Mpaka malkia huyu wa Sheba ambaye nafikiri ni Ethiopia, si ni sawa? Yeah. Akaja akakaa mpaka mtu mmoja alitoka Afrika akaenda Mashariki ya Kati kumsikia Suleiman. Imagine kumsikia Suleiman. Think about that. Unajua nini maana yake unapokuja kukaa kanisani hivi? Nyewe unajua hamjui maana yake.
Kwa sababu David kwa kuyajua hayo alisema na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Unajua nini maana yake kukaa hivi ulivyokaa kanisani? Hivi ulivyokaa kanisani. Nyie mnajua tu ni kwenda ibadani. No way. Haiwezi kuishia hapo. Kwamba ulikuja tu ibadani. Unajua nini maana ya kuja ibadani kwenye kila ibada ya Jumapili, katikati ya wiki, Jumatano na Alhamisi? Kuna kitu nakitengeneza ambacho hela yako isingekupa. Sema amen. Sasa kwenye haya mahusiano kati ya Suleiman na Mungu yatagusa baadhi ya watu mko hapa na utajifunza kitu. Nitaanza kuelezea baadhi ya changamoto za yale mahusiano, afu ndio utaangalia ubora wa mahusiano ya Mungu na Suleiman na ubora wa mahusiano ya Mungu na David, na utacheki matokeo yake, na nitaelezea baadhi ya vitu. Angalia, anza kuandika hizi point. Ni mahusiano ambayo baadaye yalichanganywa na diplomasia. Diplomasia neno unaweza kuliandika tu Kiswahili kabisa. Yalichanganywa baadaye na diplomasia. Diplomasia maanake ni maelewano ya amani yanayofanyika kati ya mfalme na mfalme. Yalichanganywa. Listen to me very carefully. Suleiman, nisikilize kwa makini. Kuna kakitu kalimwingia cha tofauti sana ambacho aliamini katampa ushindi wa vita yote ambavyo vilikuwa vinakuja mbele yake. Unajua alichokifanya? Akafanya kitu cha kidiplomasia, akachanganya mambo, akaanza kufanya urafiki na wafalme. Akafanya urafiki na wafalme. Akili iliyomjia Suleiman ni oa mtoto wake. Ukishaoa mtoto wake anakuwa mkwe. Akishakuwa mkwe, huwe na hakika hawezi kuja kukushambulia. Hakuna mtu ambaye kwenda kumshambulia mkwe wake. Kwa akatengeneza amani kijanja, kidiplomasia. Kwa akaenda kwa mfalme wa Misri, akachukua mtoto wake, akamoa. Akaenda kwa alioa watoto wa wafalme. Biblia inasema hivi, alioa watoto wa wafalme 700. Do you know what does it mean kuoa watoto wa wafalme 700? You know, fikiri diplomasia ya Sauli, ya Suleiman ilikuwa ndogo. Watoto wa wafalme 700. 700. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Just nilikuwa nataka tu nikuonyeshe diplomasia ya Suleiman. Ukaanza kutafuta maelewano mengine ambayo sio standard ya Israeli, sio standard ya Wayahudi, sio standard ya uzao ule wa Mungu Israeli. Ndicho alichoanza kifanya. Check, msome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Msifikiri mimi nilikuwa natengeneza story. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Soma kwa sauti tena, rudia hapo. Binti za wangapi? Sijui alikuwa anaoa kwenye familia moja ya mfalme wa watu wawili. Kwa sababu falme 700 maana yake unajua anachokisema hapo ni wafalme 700, wafalme 700. Huu muda kwanza wafalme 700. Kunegotiate na wafalme 700 ili uchukue mtoto wake. Uhusiano wako na Mungu lazima ufe, rafiki yangu. Hiyo tu peke yake. Uhusiano wako na Mungu hauwezi kuwa sawa. Kunegotiate. Yesu anafahamu process ya kwenda kumuoa binti, si sawa? Kuongea na familia, kuongea na mfalme, na mapokezi ya kifalme ni ya tofauti. Kuongea 700, hiyo tu peke yake inahamisha uhusiano wako na Mungu. Peke yake hii. Akiwa anajua ya kwamba kutokea hapa nitakuwa na amani. So amani yake ni kweli ilikusudiwa na Mungu, lakini kuna namna ilikuwa imekaa kidiplomasia. Na hiyo diplomasia ya kuzungumza na hao ikaanza kuchukua ushirika wa Suleiman na Mungu kidogo kidogo. Hakujenga tumaini lake kwa Mungu kumpa ushindi endapo kama ingetokea vita namna yote. Alienda kijanja kutengeneza ushirika na wafalme ili wasimvamie. Ukiangalia vizuri kwa jicho la ndani utagundua kuna kashida kako mahali pale. Kwa sababu tumaini lake alikuwa kwa Mungu, ujasiri wake ulikuwa kwa Mungu, kwamba endapo mfalme yote atainuka kinyume na mimi, nitaenda kumwomba Mungu atanisaidia. Yule Mungu aliyenisaidia kule Gibeon atanisaidia. Akaona hapa hii kitu ya baba yangu hii ya kupigana pigana hii mimi siwezi. Kwa namna pekee ya kufanya hapa ni kuvutavuta watoto wa wafalme. Unaona sasa?
Nisikilize. Kuna mazungumzo na kuna maelewano ambayo ukiyaingiza, kuna story ambazo ukiziingiza kwenye maisha yako zinaweza kuhamisha uhusiano wako na Mungu. Kuna watu ambao ukisha hapa nafasi, ndio maana Paulo alisema hivi, kuna watu ambao tujitii chini yao hata lisaa limoja, tukujitia chini yao hata lisaa limoja. Yaani kuna watu iko hivi, upasi kumpa hata lisaa limoja kukaa naye na kuzungumza naye hata lisaa limoja. Na ukimpa hilo lisaa, hizo dakika 20 anaweza kupandia kitu kikahamisha ushirika wako na Mungu. Angalia Biblia inachokisema hapo, ambao hata saa moja hatukujitia. Rudi ile nyuma kidogo, mstari wa 4, bali kwa ajili ya ndugu wa uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Cheki mstari wa 5. Yaani maana mtu yote ambaye anataka kuutia utumwani usimpe hata muda. Anasema ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya injili ikae pamoja na sisi. Maana unaweza kuiondoa kweli ya injili kwa kumkaribisha mtu fulani. Am I communicating? Wale wa upande mnanisikiliza vizuri eh? Unaweza kuiondoa kweli ya injili, ile kweli ambayo tumekupandia na inaweza kuondoka kwa kumkaribisha mtu mmoja kuzungumza naye. Mabinti mlioko mahali hapa, changamoto zako kabla hazijaanza kwa mama yako mzazi, pima kwanza namna mama yako amekuwa akidili na matatizo ya familia. Angalia. Unajua kuna wakati ukiwa na hekima ukaangalia mama yako alikuwa anashughulika na matatizo ya kifamilia, hutampelekea jambo lako. Naomba nirudie vizuri. Kuna namna unajua umekuwa ukiona miaka mingi namna mama yako mzazi anavyoshughulika matatizo. Hiyo namna peke yake ni alarm inayokuambia usimpelekee jambo lako baada ya kuokoka. Umekuwa ukiona mama yako anaenda kwa waganga wa kienyeji mara nyingi. Umekuwa ukiona mama yako ana solve mambo kwa namna fulani ambayo sio ya kimungu. Maana yake ni upumbavu kufanya maelewano naye ili akusaidie. Kuna watu mko mahali hapa, ni kweli mimi ni mchungaji wako, ni kweli, lakini upana wake ule wa ndani ni kwamba mchungaji wako ni mama yako mzazi. Na you wonder why, kwani umefungwa? Kuna binti yangu mmoja yuko mahali hapa, alitumia hekima. Alipoona mama yake mzazi ni mtu wa ganga wa kienyeji, akasema kesi sipokei simu tena kutoka kwake. Akakimbia kuja kwangu. Kwa sababu mama alikuwa anataka kumtumia mzigo wa dawa. Yaani amesema tu na shida hii na hii, mama tayari ana mzigo wa dawa. Hivi unajua kuna watu wengine ambao wamefungwa na watu wa karibu ambao mnawaita mama au mlezi wako. Na namna pekee unapaswa kuifahamu ni kujua huyu namna zake amekuwa akizitumia sio za Mungu. Uko hapo ni binti, unaweza kuvuruga ushirika wako na Mungu kwa kwanza kutengeneza diplomasia na mtu fulani ambaye unajua maneno yake sio Mungu, staili zake sio Mungu. Unajua mbwa mwitu anaweza kuigiza kama kondoo, alafu akajivika vazi la kondoo, ila staili zake, unajua kondoo ni mzito, ila mbwa mwitu ni mwepesi. Kwa kuna wakati anakurukia mgongoni hivi, anarudi tena kwa kondoo, anasema hii jumping hii staili ya kurukaruka hii. Hapana, huyu sio kondoo, huyu ni mbwa mwitu. Kuna watu ambao wanakuja kwako ni kama walokole wenzao. Yaani binti, kuna namna anakushika hivi, unajua sasa jamani, mbwa mwitu yani. Kuna namna kugusa kuna kodi anazigusa. Pa, unasema, we, vipi? Ujue ni mbwa mwitu ila kidogo anakuwa kondoo. Hamna, mimi ni mtakatifu. Very important. Na mnashangaa ushirika wako na Mungu unaanza kupoa ni kwa sababu ile mbwa mwitu anakuja. Biblia inasema nikusanyie, no, sorry. Nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Maana mizabibu yetu imeanza kuchanua. Nini maana yake? Uhusiano wa mtu na Mungu umeanza kufanyaje? Kuchanua. Vile vimbwa mwitu ndio hivyo vimbweha. Sorry. Nimetumia neno mbweha wadogo wadogo. Soma hiyo kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Mbona mnasoma kwa uzito sana? Changamoto gani imetokea kati yenu? Tunakusoma kwa sauti. Aha. Muona sasa ushirika wako na Mungu umeanza kuchanua. Alafu kuna hao mbweha wadogo wadogo.
Wanakuja kushambulia vile vichala vipi ambavyo vimeanza kuchipuka kutoka kwako. Be careful. Kitu kingine ni mahusiano yasiyohusisha changamoto na vita vizuri vya kiimani. Hey, hiyo nataka nielezee hiyo. Ni mahusiano yasiyohusisha changamoto na vita vizuri vya kiimani. I have something to tell you hapo. Ni mahusiano yasiyohusisha changamoto na vita vizuri vya imani, vya kiimani. Niwaambie kitu. Watu ambao waga kuna hatihati ya kumaliza vibaya kwenye kila eneo ni watu ambao hawajawahi kukutana na changamoto yoyote. Moja ya sababu kwa nini Suleiman hakumaliza vizuri ni kwa sababu hakuwahi kupata changamoto hata moja. That was wrong. Unajua kuna amani lakini kuna amani fake. Moja ya kitu ambacho nikistadi kwa huyu ndugu ni vile ambavyo ufalme ulienda. Hakupata changamoto. Unajua, nisikizeni kwa makini, angalieni kidogo, kila mtu anitazame. Unajua hizi changamoto ambazo nyewe mnakuwa mnazikasirikia na kuchukia, kuna namna waga zinatupeleka kwa Mungu. Kuna namna waga zinafanya tumaini letu kwa Mungu liwe hai. Na unaelewa, kila wakati pana utulivu, mara nyingi sana imani yako waga inakuwa iko chini. Ni kweli. Ya kutokea unaanza kuomba. Ndio maana mtu mmoja alisema hivi, ukitaka kanisa likumalize, liletee changamoto. Ukitaka kuliua kanisa, liletee raha. Namna ya kuliua kanisa, lipe raha. Alafu ukitaka kanisa likuonyeshe lenyewe lina capacity ipi na nguvu ipi, letee changamoto. Walipopata changamoto ndio kanisa kule Shushani ngomeni, Hamani akafa. Walipopata changamoto wakati wa Herode, Herode akafa. Ukitaka kanisa lionyeshe nguvu yake, lipe changamoto. Vivyo hivyo pia imani zetu Kristo Yesu waga zinaimarishwa katikati ya mambo fulani fulani. Ndio maana kadiri ambavyo kuna jambo linajisogeza hivi, kuna imani yako pia waga inaimarika kulikabili na kulisolve. Watu wote ambao wameishi kwenye raha waga wamalizi vizuri. Nisikilize kwa makini hapa. Jaribu kuwaza. Ndio maana pia mtu ambaye amekuwa akakuta magari ni yadi ya magari nyumbani. Hivi unajua anaweza kuwa na moyo kama wa mnyama pia wakati mwingine, kwa sababu anakuwa hajui nini maana ya binadamu. Taelezea kwa nini. Ndio maana anaweza kupita kwenye maji machafu akakurushia ukaloana. Anajisikia kwa sababu anaona wewe kama sio mwanadamu. Ila mtu ambaye aliwahi kumwagiwa maji hawezi kumwagia maji mwingine. Unajua ukipita kwenye mazingira fulani, siku ukimwona mtu yuko kwenye yale mazingira itakuuma, kwa sababu utakuwa unakumbuka kule ulikotoka. Hata kuwaheshimu watu ni matokeo ya mambo uliyowahi kuyapitia. Ukiona mtu kuna aina fulani ya maisha ameishi, aje kupitia mazingira yote magumu, hata kuwaheshimu watu waga hawaheshimu, kwa sababu anaona kama vile sio wanadamu. That's true. Changamoto zina tabia ya kujenga tumaini lako kwa Mungu. Ukitaka ziondoke, maana yake unakuwa cheap. Ukishakuwa cheap, una double standard. Na huwezi kufika kwenye mwisho mzuri wa baraka. Ngoja nikuonyeshe kitu hapo kwenye baadhi ya mistari. Wafalme wa Kwanza sura 4 mstari wa 24. Wafalme wa Kwanza sura 4 mstari wa 24. Kwani alikuwa akitawala nchi yote upande huu wa mto toka Tifsa mpaka Gaza, juu ya wafalme wote wa upande huu wa mto. Naye alikuwa na amani pande zake zote. Cheki, alikuwa na amani. Sina shida na amani kwa sababu amani ni ya muhimu. Alikuwa na amani pande zake zote. Angalia mstari wa 25. Yuda na Israeli wakakaa salama, kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, tokea Dani mpaka Beersheba, siku zote za Suleiman. You see? Unaona sasa? Maanake hii ikamfanya Suleiman akawa mlegevu. Suleiman badala labda ya kugeuzwa na wafalme wengine, kageuzwa na wanawake. Naomba nirudie.
Afadhali Asa kidogo kesi yake sio kubwa sana, kwa sababu yeye alienda kutafuta msaada kwa mfalme mwingine, ikawa ni kosa kwa Bwana. Lakini huyu jamaa alibadilishwa na mahaba, yani mahaba ndo yalimuua. This is very cheapest. Niliwaambia watu wa katikati ya wiki ya kwamba nyakati ngumu zilizaa watu wa namna gani? Wagumu. Watu wagumu waligeuza nyakati ngumu kuwa nyakati laini. Nyakati laini zilizaa watu wa laini. Watu wa laini walirudisha nyakati ngumu. Tarudia hii hekima. Nyakati ngumu zilizaa watu wagumu wenye uzoefu na misuli. Watu wagumu wakati ya nyakati nzuri wamefight. Ndo Daudi. Daudi alikuwa na nyakati ngumu kwenye ufalme wake wote. Zile nyakati ngumu, kwanza nyakati ngumu za kukabiliana na simba na dubu kule porini, nyakati ngumu za kukabiliana na Goliath, nyakati ngumu za kukabiliana na Sauli mfalme zikamzaa Daudi. Daudi akapigana kila vita, akaleta nyakati laini. Nyakati laini zikamleta Suleiman. Suleiman akarudisha nyakati ngumu. Wanisikize kwa makini. Sometimes kuna kitu ambacho tunakiita peace na kuna kingine that's fake peace. Kuna amani ambayo ni uwepo wa Mungu mahali fulani, ila kuna amani ambayo inatokana na mtu kutokuwa na changamoto yoyote. Yani huyo ndio Suleiman, hana changamoto yoyote, hana changamoto yoyote. Unajua kuna vitabu vingeandikwa na Suleiman ingekuwa ni mtu amekutana na changamoto. Suleiman ni mtu hajakutana na changamoto, kwa sababu angalia, ukienda kwenye kitabu cha Mithali ni yeye na watoto wake, wimbo ulio bora ni yeye na wake zake. Umekusoma Biblia vizuri. Ukienda kwenye nyakati kwenye kitabu cha Mithali ni yeye na watoto, mwanangu, mwanangu. There is no challenge. Mwanangu, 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 mwanangu. Wimbo ulio bora, mimi ni mzuri, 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 mpenzi wangu nivute tu. Hivyo. Maana jamaa hajawahi kukutana na changamoto yoyote yani. Na uone changamoto yoyote. Mhubiri ni malalamiko ya kumaliza vibaya. Mwangalie jirani yako, wewe ni mayai au mtu mgumu? Aya, Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 3 na mstari wa 4. Oh. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Biblia inasema hivi, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana. Ni sahihi kabisa. Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo Bwana Mungu amenipa amani kila upande. Hiyo amani haijaletwa na Suleiman, hiyo amani imeletwa na David kupigana vita. So Suleiman ameishi kwenye matokeo ya mzee wake. Akawa very cheap. Kazi yake ikawa ni kunegotiate wanawake, hataki jamu. Nisikilize, kama unataka kumaliza vibaya kwenye maisha, anza kukaa kama wale watu ambao wanataka tu kila kitu kitokee kwa namna soft soft. Uwezi, maisha yako hivyo hajawa wired hivyo. Unapaswa kuwa mtu mgumu. Sema amen. So angalia, Suleiman mahusiano yake hayakuhusisha changamoto, na kwa sababu hiyo hakuwa na vita vizuri vya imani. Hakuwa na jambo la kumpeleka mbele za Mungu kuomba. Yaani kila kitu kilikuwa kiko safi. Hakuna jambo la kumpeleka mbele za Mungu kuomba. Yaani hakunaga jambo la kumtikisa hivi akaombe. Mwanzo mpaka mwisho hakuna jambo la kumpa changamoto. Unajua kuna wakati mwingine shida inakupeleka kwa nani? Kwa Bwana. Sure I tell you. Ndio maana wakati mwingine napenda changamoto kwa sababu zinakufanya uombe kwa namna fulani. Zinakufanya exercise imani. Hivi kungekuwa hamna changamoto, manake lile neno ambalo unalo ndani halina kazi ya kufanya. Si ni sawa? Imagine ungekuwa ni mtu wa namna gani? Jambo jingine ni mahusiano yaliyohusisha kuvunja aina fulani ya kanuni. Kuna mahusiano ya mtu na Mungu, ana mahusiano na Mungu lakini yanavunja aina fulani ya kanuni. Ni mahusiano yaliyohusisha kuvunja aina fulani ya kanuni. Hapa nitafundisha kwa namna fulani, naamini kila mmoja atanielewa. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Mfalme Suleiman akawapenda wanawake sio wachache, wengi wageni. Wengi wageni. Alikuwa na ushirika na Mungu, lakini ulikuwa unahusisha kuvunjwa kwa kanuni. Wageni. Angalia haya maneno, Suleiman akawapenda, sio akampenda. Akawapenda wanawake wengi wageni. Cheki hapo, cheki yanayoendelea. Pamoja na binti yake Farao. Farao. Alafu wanawake wa Moabi. Those things are terrible. Kwa sababu Farao ni mahali walikuwa wamefungwa. Walikaa utumwani miaka 400 kule. Jamaa akaenda kupata mke kule kule. Alafu Moabi aliwahi kuwa kikwazo kwa wana wa Israeli, kapata mke kule. Kapata mke kwa Waamoni, Waedomi, Wasidoni na Wahiti. The man was terrible. Alafu na wa mataifa, mstari wa pili, ambayo Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, wasiingie kwenu wala msiingie kwao, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleiman akafanyaje? Kwa maana yake Suleiman akaambatana na miungu kwa kuwapenda wale wanawake. Kwa sababu wewe mwanamke anakuambia hivi, baby, leo tunashiriki na mimi ibada. Baby, sweetheart. Leo tunashiriki na mimi ibada, sweetheart. Anaambia, lakini unajua Mungu wetu hakubali. Sweetheart, please. Please baby, just once, once. Suleiman huyo kwa Ashtoret. Kwa Mungu mke. Sasa mnisikilize, kuna watu ambao wana ushirika na Mungu, lakini ule ushirika wao na Mungu umebase kwenye kuvunja aina fulani ya kanuni. You are busy. Uko busy kuvunja kanuni. Ndio kaka yenu Samson. Kaka yenu Samson. Yeah. Ni kaka yenu ndio, kwa sababu ameandikwa kwenye Biblia. Samsoni, Samsoni, Samson. Baba anamwambia hivi, kwani umekosa wanawake huku? Yaani Samson, Biblia inasema hivi, Roho wa Bwana alipomtarakisha, and Roho wa Bwana alipoanza kumchochea achukue hatua, anachukua hatua hivi. Biblia inasema Simeoni Samson akateremkia Timna, akamwona mwanamke kule Timna. Yaani anainuka kwenye huduma hivi, anamwona mwanamke. Hata kuona maadui, anainuka tu hivi. Bwana anamuinua hivi. Angalia hivi, kaona mwanamke. Yaani katikati ya maadui zake kapiga jicho akasema ya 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 ya. Mnaona kiongozi wenu wa kiroho namna anavyoanguka hapo. Vijana, mahusiano yako na Mungu yanaweza kuvunjika kwa namna hii rahisi. Unashangaa umekapenda kabinti ya Kiislamu kana ushungi na kasura fulani hivi kama kaepo. Kasura kalaini, ukiangalia usemaje, mai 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 mai. Ndo unakuwa kama Samson akateremkia wapi? Timna, akamwona. Na toka kameingia kwenye moyo wako kale kabinti ulichokaona kamejifunga shungi, toka kameingia kwenye moyo wako, kuna kitu cha Roho Mtakatifu kinaanza kufanyaje? Kuondoka. Kidogo kidogo kinaondoka. Mpaka unakuwa mtupu. Kisha kuwa mtupu sasa semaje? Ah, kila mtu na mahusiano yake na Mungu, hamna shida, acha nimuoe. Unashangaa mwamba anakuambia hivi, ameniambia ataokoka. Wonderful. Wonderful. Mwokozi wa ulimwengu yuko Nyahanga. Anaokoa mtu hapo. Yuko msalabani. Wow. Hivi unajua nini maana Mkristo kusema hivi ameniambia ataokoka? Maana yake ndio mwokozi wa ulimwengu yeye. Mzee aliyokusema siku moja, baba aliyokusema siku moja, Bishop. Akauliza akasema hivi, mtu hajasikia wahubiri wote wanaohubiri kwenye magari na hajawahi kuokoka. Yaani wahubiri wote ambao wanahubiri kwenye magari hajawahi kuokoka. Wahubiri wote wanaohubiri mtaani hajawahi kuokoka. Mikutano ya injili hajawahi kuokoka. Amesikia redio hii ni mara ya 40 hajawahi kuokoka. Kwa TV hajawahi kuokoka. Amekuona wewe mrembo ndo anataka kuokoka. Wokovu ambao unaotaka ni wokovu wa tendo la ndoa, sio wokovu ule wa kwenda mbinguni. Yeah. Yaani huo ni wokovu wa kutaka alale na wewe. Yaani unataka kumuokoa kutoka kwenye shida. Nataka kulala na mtu. Nifanyaje, nifanyaje? Nifanyaje, nifanyaje? Sio wokovu ambao tunausema. Haya, toka hiyo siku Umeanza mahusiano hayo, unashangaa ushirika wako na Mungu umeanza kwenda. Kuna watu ambao una uhusiano na Mungu lakini unavunja kanuni. Uko hapa una ushirika na Mungu lakini unaangalia movie. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie sijui wako unaacha akili wapi wakati mwingine. Unajua kuna wakati mwingine zinakuwa zinarudi miguuni, zinakuja tena kichwani. Unajua kuna aina fulani ya washirika ambao akili zao waga ziko hivi, ziko miguuni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili zimerudi kichwani. Hivi unajua wewe mshirika ambaye uko mahali hapa, ambao unaangalia movie, akili zako ziko wapi? Nikuhakikishie. Una akili ziko miguuni. Akili yako mbovu, jinga, si nikupige kofi. Sipendi mimi wajinga wa namna hiyo. Yaani ni aibu sana jitu limekaa linaangalia movie. Yaani unajua si tufanye huu mwanani, si tukifungua siku nakutana na ubongo au mchanga. Siku nyingine si umeokoka. Yaani Paulo leo kusema kwamba nije kwenu kwa fimbo au kwa nini? Kwa roho ya upole. Maanake kweli fimbo zinahitajika. Unajua wenzetu kule wameshika Uislamu kwa sababu wanachapa fimbo. Kuna wakati unakuwa unatamani roho wa Mungu awape nafasi ya fimbo. Mwangalia, wewe unaangaliaje movie? Mwambie unaangaliaje movie? Unacho kichwa au kimeshakatwa? So, you have to be sure. Akili yako ni kama haipo. Mmoja akanipigia simu akaniambiaje, baba, kuna mtu mmoja alinitumia tu message. Oho. Baada hapo basi na mimi nikamjibu, na kwani wewe ni nani? Ndio akaanza kunisumbua baba. Mara akaanza kuniambia hivi, na wewe una akili kweli? Mtu alikosea namba anaanza kusumbua. Zipo kweli? Zipo kweli? Yaani mtu amekutumia message kwa bahati mbaya na amekwambia nimekosea, unaanza kwani wewe ni nani? Kwani ni nani? Ameshakwambia alikosea. Sasa una shida gani? Nyie watu, hebu acheni ukabila. Hem, turudi katika, yaani hata kama hujasoma jifanye umejua kusoma bwana. Mtu anakuambiaje? Samahani nimekosea namba. Unamwambia hivi, okay. Mwambie tu kama unavyoongea, okay, right. Akurudi. Ambia, kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwani inakuhusu nini? Ameshakwambia amekosea namba. Fanya hivi. Ah. Kuna watu hawana kazi. Nisikilize, kuna wengine ambao ni mamasta wa kuchati. Kura kura kura. Pada. Eh? Kata kata. Kata kata kata. Eh? X N. Unajua unavyojibu. Nakwambia kama wewe ni Mkristo unajibugi X N L. Unajibu vijitu vya kishenzi. Yaani ushenzi manake ni nje ya agano. Yaani vijitu vya kipumbavu, yani sawa XN manake ndo sawa XW. Eh? Sikiliza, be nabo. Huo ni mtu wa heshima. Mimi nikiachaga neno moja narudi kwenye message mpaka niliweke sawa. Ni ushikaji kufanya vitu kama hivyo. Ukitaka kuwa mtu wa heshima usijibu hizo message. Andika neno lililokamilika. Inaonyesha kwamba umekamilika. Ni sawa. Ukiandika neno limepelea maana yake na wewe umefanyaje? Wapi? Habari njema. Kuna watu spidi ya akili kwenye maisha haipo, ila spidi ya akili kwenye message mpaka uangalie kara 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 kwata kara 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 uangalie. Wengine tunahangaika, mimi nahangaikaga na hii iPad, nahangaikaga kuandika maneno, ila kuna mtu mmoja yuko hivi kidole kidole kinajua button iko wapi na akili haijui mahali gani ufanye biashara. Ah, no way. Amna bwana, kuna watu wanatuvuta humu ndani. Kuna watu wanavuta maendeleo ya kanisa. Kuna watu wanavuta maendeleo ya kanisa. Haya maisha, watu wako busy wanasoma vitabu, wako busy wanasikiliza vitu vya maana. Wewe uko busy una chat. Hivi na habari kuna watu wanamaliza message. Message ziko 1000 lakini zinaisha. Unajua kuna viumbe kama hao, sio watu, viumbe.
Kuna viumbe vipo vinamaliza message zote. Message, imagine message, message. Vijitu vya kijinga kijinga vinachukua muda ambao ungekuwa unafanya maskele brande goskevila manda rabakosa. Yaani vile vijitu vya kijinga kijinga vinaondoa nafasi ya Roho Mtakatifu kufanya kazi dakika ile. Roho Mtakatifu anataka uwekeze kujenga ushirika naye na kuepuka distraction. Kadiri uwezavyo, epuka distraction. Epuka vitu ambavyo vinaondoa ushirika. Mtu akikusumbua sana, inua simu mpigie, ambia kwani ulikuwa unasemaje? Naomba nikusikie chap. Eh? Dada, mtu anakuambia dada, naona wewe ni mrembo sana. Hakujui. Na unamuuliza uliniona wapi? Hiyo ni akili, ni kitu gani? Kisa una haja ya kuolewa. Haja ya kuolewa na kufanya mpaka unakuwa kama vile ni mtu asiyefikiria. Maisha yako hivyo, mwambie jirani yako maisha yako hivyo. Mwambie tena maisha yako hivyo. Kile kitu kidogo ambacho umeanza kipa nafasi. Kwa mfano, kama ni mshiriki uko mahali hapa, una mkeka wa kubeti, I have to pray for you leo. Kama uko hapa ni mshirika wangu, una hiyo spirit imeanza kupeleka, ilikuwa ni tabia umeambiwa, umeanza kutembea na ule mkeka hata kama ni 500. Sitaki niongee mengi katika hayo, ila napaswa kufungua kutoka kwenye ile eneo. Hiyo nira lazima ikuachie. Na upasi kuondoka kwenye baadaye kama una hiyo shida. Toka siku umeanza kushika mkeka, Roho Mtakatifu anakuacha. You will end up to zero. Inasema Biblia, mali iliyopatikana kwa haraka huondoka, wisha. Kwa hiyo kuna unabii wa kibiblia, ukipata mali kwa haraka inafanyaje? Ni Mungu ndiye anayeimaliza. Akili yako inakuambia yule ndugu aliyefungua moja bet anaweza kukupa milioni 20. Kuna mtu mjinga dunia hii wa kukupa milioni 20. Kuna mtu mpumbavu wa kutengenezea mfumo wa kukupa milioni 20. Hayupo mtu kama huyo, ni wewe tu mjinga. Wajinga ndo waliwao. Haiwezekani muhindi akatengenezea ile mashine poro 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 bonanza. Sikiliza, likitoa zile hela hivi, wewe unawaza ni hela, wenzako na mazinga umbwe. Ndio maana ukipata zile 10,000 pwa, unasema ah! Spirit inakwambiaje? Baki hapo kidogo, baki kidogo. Unaingiza tena 1,000 inaliwa, ikiliwa semaje? Ah, ah. Bwana yeye hajakaa vizuri mara hii. Unaweka tena ya pili. Kwa sababu ile spirit inakwambia baki hapo, baki kidogo. Unaweka nyingine inachukuliwa. Unaweka nyingine inachukuliwa. Unasemaje? Yamkini ya mwisho Mungu atanikumbuka. Unaweka inaisha. Alafu unashika, unaweka mkono mfukoni unasema kuna mjinga gani wa kukuwekea mashine upate hela? Yuko wapi? Mtafuteni kama yupo. Eh? Aise ukimpata sijajua. Lakini hakuna mjinga kama huyo hapa duniani. Vijana maskini ndio ambao wanakaanga kwenye zile za kubeti pale. Wasiojua nini maana ya maisha ndio wamejaa pale. Huko nyumbani na simu, nisikilize, Mungu ndiye anayejua. Umekaa hapa na application ya kubeti, ondoa ujinga huo. Ukitoka ibadani uninstall. Nisikilize mimi, huwezi kuwa sawa na mimi kwenye ufahamu. Nachokuambia nimekiprove. Wewe ni upumbavu. Uninstall your application, itoe. Unakaaga nyumbani, sadaka hiyo unatoa shilingi 1000, alafu kila siku unapoteza 500. Ungekuwa unaweka hata akiba kwa Mungu, jiwekeni hazina wapi? Mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu. Uko bizo unapelekea watu, imeliwa 500, imeliwa 500 tu, 500 tu, kwani 500 mara 6 ni shilingi ngapi? Sasa una akili yako nzima kweli au umeacha Kagongo? Sijamaanisha watu wa Kagongo, hapana. Hapana kabisa. Waga natumia hilo neno Kagongo, Iboja, Zongomera, ndio maneno waga natumia. Okay, fine. Hivyo vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinamaliza ushirika wako na so kwa kifupi ni kwamba ushirika wa Mungu kati ya Suleiman, ushirika kati ya Suleiman na Mungu baadaye uliharibika na alishia kwenye uharibifu. Na Mungu alimkasirikia, akumaliza vizuri. Mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Wafalme wa Kwanza Sura ya 11 mstari wa 9. Angalia hapo, mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Ila baba yake alimshauri, alimwambia, oh my good God, muda wangu umekimbia sana. Angalia mstari wa 9. Basi Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Biblia imesili, Mungu alimtokea mara mbili Suleiman. Alimtafuta mara moja, Mungu akamtokea mara mbili. Na ile mara ya pili ilikuwa ni kumsisitizia eneo la mahusiano. Kumbuka baba yake alimwambia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 na 10. Afu tarudi hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 na wa 10. Angalia hiyo. Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utatafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta, baba anamwambia mwanae, ataonekana kwako, ataonekana nawe. Ukimwacha atakutupa milele. Angalia washirika wangu, ukimwacha atakutupa milele. Baba anamwambia, cheki mstari wa 10. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatenda hivyo. Maana yake hakikisha unakuwa na ushirika mzuri na Mungu. Tenda hivyo, mjue Mungu, mpende Mungu. Lakini angalia pale akaribu vibaya, akaishia pabaya. Huo ulikuwa ni uhusiano kati ya Mungu na Suleiman. Nimekuonyesha hizo pattern kadhaa. Tuangalie uhusiano kati ya Daudi na Mungu. Upande wa Daudi. Mbili ni Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 16 hadi Wafalme wa kwanza sura ya 2. Tena kusoma mwenyewe, na ukisoma itakubariki. Fanya hizo study, ni baraka sana. Fanya hizo study. Wafalme wa kwanza sura no, nimesema Samueli wa kwanza sura ya 16 na Wafalme wa kwanza sura ya 2. Naomba nikufundishe mambo kadhaa hapo ya muhimu sana afu tutakuwa namaliza. Ninatamani kila mshirika ufike level ya kujenga ushirika na Mungu katika pattern hizi kutokea kwa Daudi. Suleiman alikutwa na mali, alikutwa na hazina. Unajua hata ile kujenga lile hekalu, nyumba ya Mungu, 90% ya material baba yake alishamkusanyia. Kwa maana yule jamaa kufanya kazi. Kazi yake ilikuwa ni diplomasia, kuongea. Naomba nikupe kila nitakachokisema kwa habari ya Daudi, kila nitakachokisema kigeuze kiwa maisha yako. Kila nitakachokisema, nimeeleweka vizuri eh? Kwa Daudi kila nitakachokisema kiwe ndo standard ya maisha yako kuanzia leo. Moja, mahusiano ambayo yalianzia jangwani. Ni mahusiano ambayo yalianzia jangwani. Alafu kwenye bracket andika kwenye wakfu. Haya mahusiano yalianzia jangwani kwenye wakfu. Kazi ya jangwa ni kukuweka wakfu. Kazi ya jangwa ni kutengeneza wakfu ndani yako. Mahusiano ambayo yalianzia jangwani, yalianza jangwani. Na kazi ya jangwa niko, kazi ya jangwa ni kuweka wakfu ndani yako. Tumejuaje? Yesu akaongozwa na Roho kwenda jangwani muda wa siku 40. Kazi ya jangwa ilikuwa ni kumweka wakfu. Na huyo mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani mpaka siku za kutokea kwake. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na Luka sura ya kwanza mstari wa 80 nafikiri. Kazi ya jangwa ni kutengeneza wakfu. Yaani kazi ya jangwa maana yake nini? Ni kule kutengwa, divine separation, it will consecrate you. Kutengwa kwa namna ya kimungu kutakuweka wakfu. Ndio maana jambo la kwanza unapookoka lazima Mungu akutoe mahali fulani. Tokeni kati yao, mkatengwe nao. Kazi yake ni kukuweka wakfu. Ndio kazi ya nyikani. Mungu ataanza kuchukua kwenye mifungo. Mungu ataanza kuchukua kwenye mikesha. Nakumbuka miaka ile tulikuwa tunafanya mazoezi ya waking prayer. Siku hizi sidhani kama wanafanya. That's a problem. Unaweza kuamka saa 4 usiku kaanza kutembea nyumbani kwako.
Mela koskevila mandarabakoso. Kukesha na kuomba ni wakfu, kwa sababu watu wamelala, wewe umekaa chini, umekaa kwenye kiti, mwili unauma, unajua ile kuamka alfajiri na mapema kumtafuta Mungu ni wakfu huo, sababu sio kawaida. Usingizi wa asubuhi ni mzuri, mtu wa Mungu. Oho. Nisikilize, uhusiano wako lazima uanze kwenye wakfu jangwani, alafu uendelee kwa namna hiyo. Alifunga siku 40, lakini naamini Bwana Yesu aliendelea maisha ya mfungo mpaka huduma yake ilipokamilika. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, unategemea kushinda changamoto na unakula kila siku. Mwambie mambo hayako hivyo. Mwambie hivi, unategemea kuwa na kesho kubwa, alafu unataka kuwa na tumbo kubwa. Mwambie mambo hayaendi hivyo. So usio kutukana mwenzako, lakini kuna wengine wana matumbo makubwa kiasili. Tafadhali. Tafadhali. Mwambie jirani yako tena, unategemea kuwa na kesho kubwa na unakula milo 6. Mwambie mambo hayaendi hivyo. Mwambie unategemea kuwa na kesho kubwa. Mahindi ni ya kwako, karanga za kuchemsha, karanga za kukaanga, miogo ya yule mama. Mwambie miogo ya yule mama. Naambia na viazi vya saa 6 na kachumbari ambayo juu imepikiwa wapi. Fanya hivi. Kuna watu sijui nina wito. Akipita mama wa miogo anambia shingapi? Shingapi? What problem with you? Hivi wewe kuona maskini ananenepa tu mashavu hayo na hela hamna. Kwa sababu kila akiwa na hela mfukoni inaongea vitumbua, viazi, mahindi ya kuchoma, tafuna. Kwa maskini mtu ameko muda wote. Utamfahamuje mtu ya kwamba uwezo wake ni mdogo? Hata ukimkuta mtu ambaye anaongea na mtu wa maana anatafuna tafuna. Unajua hiyo kitu ni mbaya sana. Wengine mpaka unasoma Biblia. Alafu unasoma Biblia. Kuna wakati lazima upunguze ukubwa wa chakula ili uanze kuhusiana na Mungu vizuri. Nisikilize mimi. Unakula usiku chakula ambacho kinamzimisha Roho Mtakatifu. Ya, chakula usiku. Chakula usiku. Unajua usiku hupasi kula sana. Alafu baadaye unaota unakimbia. Umeruka jiwe vu ukaanguka kule. Unaamka usiku. Ni namna chakula kumeng'enywa, kwa sababu kitameng'enywaje? Wala sio wachawi. Kitameng'enywa vipi kwa chakula? Kwa sababu umelala tumbo limejaa, utaweza kuumia. Unataka Mungu aongee na wewe kwa kula? Mungu aongee na wewe? Be smart bwana, acha mambo ya ajabu. Acha mambo ya ajabu. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watu wako wote wako wapi? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Yuko kule mbugani, amekaa peke yake. Anajifunza kuimba mbugani, anajifunza kumtegemea Mungu mbugani, anajifunza kupigana na simba mbugani, anajifunza kukabili dubu mbugani peke yake, kaka zake hawapo. Mtumishi wako alikuwa anachunga kondoo, mara akaja simba, mimi nikamfuata simba nikampokonya. Anafanya training, yuko jangwani, yuko peke yake, sio wengi. Rafiki yangu alikataa tukakeshe. Nenda ukakeshe peke yako. Jangwani unaitwa peke yako, hamuiti wengi. Hakuwa anachunga wawili, alikuwa anachunga peke yake. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 hadi mstari wa 37. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana simba wa lile kundi. Mimi sio sisi, mimi sio mimi na wachungaji wenzangu, mimi huo ni wakfu. Mimi nikamfuata, aha, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, akinirukia. Come on David.
We are talking about lion. Huyu ni simba Daudi anasema akinirukia umshika ndevu. Aya. Tena ndevu zake nikampiga nikamua. Simba au paka au Biblia inakosea kuongea. Imesema simba au dubu. Mtumishi wako alimua simba na dubu pia jangwani peke yake. Unapaswa kujua namna ya kupigana vita peke yako kwenye maombi ya usiku, kulala kwenye cement, kulala kwenye marumaru, kugaragara usiku, kulia usiku, kukesha ukiwa unaomba, kufunga masaa 24. Kuna wengine mpaka leo hujui tatu kavu maana yake nini. Hujai kufunga tatu kavu hata kidogo yani. Fanya jaribio, huwezi kufa. Ila cha moto utakiona. Kufa huwezi kufa. Lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie, lazima niwe honest. Moto utauona. Anza na hiyo 24. Ukiona miguu inashindwa kushuka chini, ipandishe juu kwenye ukuta. Ikishachoka kwenye ukuta, shusha chini. Utafika asubuhi, nikuhakikishie. Fanya haya mazoezi. Unaanza kujifunza kushughulika na hizo roho za giza. Unaanza kujifunza kushughulika na tamaa. You are ready for greatness. Uko tayari kwa ukuu. Utakutana na tamaa kesho, tamaa ya vitu, utakutana na tamaa ya mali kesho. Kesho umekuwa mtu mzima, umepewa nafasi ya kiserikali, utakutana na tamaa. Watakwambia watu, saini hapa kuna milioni mbili ya, milioni, kuna bilioni 2 ya kwako. Saini hapa kuna bilioni 2 ya kwako. Je, utakuwa tayari kusema hivi, for God's sake, kwa ajili ya Mungu siwezi kusaini. Siwezi kufanya uovu mkubwa nikamkosa Mungu. Hiyo training inatokea kule jangwani ya kukataa hivyo vitu. Geuza mawe yako kuwa mkate. That is lust, tamaa ya macho. Unayaweza mambo kule wapi? Alijaribiwa jangwani, geuza mawe kuwa mkate. Unajifunza namna ya kukabiliana na tamaa na ukaishinda. Huwezi kukabiliana na tamaa afu umeshiba. Ukimwona mwanamke hivi unaanza kujisikia kuwaka moto namna hii. Usipojifunza kufunga utakufa na uzinzi. Pastor niombee, alafu mtu anakula kila siku. Unajua lazima tuweke balance. Haiko sawa. Haiko sawa. Sikiliza. Huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti. Yesu, tuseme ingekuwa ni Yesu anaongea haya maneno, angesemaje? Mungu aliyenipa hekima ya kushinda kule jangwani, nikamshinda yule mjaribu, ndiye ambaye angempa ushindi kwenye huduma yake yote. Unapaswa kujifunza kukaa jangwani. Mahusiano ya Mungu na Daudi yalianzia jangwani, mbugani peke yake. Alijua kumtumaini Mungu na kushindana na changamoto zake akiwa peke yake. Haikuwa familia, alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya ukuu. Sikiliza, mahusiano yako na Mungu yasipojengwa jangwani, usipokuwa na nafasi sehemu yako ya kuwakfu, you have no place of consecration, uwe ni mbali. Unataka uwe na sehemu yako ya wakfu, una masaa yako fulani, una siku fulani za kufunga kwa wiki. Haiwezekani mshirika wangu hapa alafu unakula wiki nzima. Hiyo haiko sawa. Tumekufundisha mara nyingi angalau utenga siku 2 za kufunga. Mshirika ambaye angalau kuna mahali anaenda, siku 2 za mfungo. Yes, kazini utapitisha supu, be calm. Utakula kesho yake. Huwezi kufa kukosa supu siku moja. Unakuwa unajifunza kutawala mwili wako huko nyikani. Zaburi sura 78 mstari wa 70 hadi 72. Nataka nikufundishe kitu hapo. Zaburi sura 78 mstari wa 70 hadi mstari wa 72. Saidia kwenda chap, muda wangu umekimbia. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo. Aha. Nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa, awachunge Yakobo wake na Israeli urithi wake. Awachunge Yakobo watu wake na Israeli urithi wake. Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara mikono yake. Aha. Wakati Daudi anaongoza wale kondoo, Mungu akasemaje? Natamani huyu jamaa angeongoza watu wangu. Anaongoza vizuri sana. Yaani Mungu anatembea na mtu mbugani, anaangalia namna anavyoadhibu kondoo. Huyu aliyezaa anamshika mtu wake anambeba kwa busara ya mikono. Manake Daudi alikuwa apigi kondoo kipumbavu. Mungu akasemaje? Namna anavyowalea kondoo, Nahisi anaweza kuwalea watu. Field ya kuchunga kondoo, Mungu anaiqualify kwenda kuchunga watu. Wewe, mitihani ya Mungu ni ya ajabu sana. Mitihani ya Mungu ni ya tofauti sana. Field. Mungu akamtoa kwenye kondoo, yani nyuma ya kondoo akamtoa, akamwambia utaenda kukaa kuchunga watu wangu Israeli. Jambo la pili, fanyia kazi hiyo kitu, tafuta sehemu yako ya wakfu. Ni mahusiano ambayo yalijengwa katika ushindi dhidi ya changamoto nyingi. Oh. Ni mahusiano yaliyojengwa katika ushindi dhidi ya changamoto nyingi. Yaani maanake huyu jamaa alishinda mambo mengi. Ushindi dhidi ya changamoto nyingi. Check, ushindi wa kwanza ni dhidi ya changamoto ya dubu na simba. Ushindi wa pili ni dhidi ya changamoto ya Wafilisti, ya Mfilisti Goliath. Yaani changamoto mbili za mwanzoni alizishinda peke yake. Peke yake. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Maana kuna changamoto ambazo unapaswa kuzishinda peke yako. Mbili za mwanzoni, ya simba na dubu na ya Goliath peke yake. Alafu ya Sauli basi alikuwa na watu tayari wanamzunguka. Na mataifa mbalimbali ambayo yalikuwa yanasumbua Israeli. Umeona eh? Ukitaka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, piga vita vizuri vya imani. Ndivyo Paulo anaposema. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Kumbe, aha, mchungaji, ili umalize mwendo lazima upige vita vizuri vya kwa hakuna vita vizuri vya imani hakuna kumaliza. Mbona imekaa vizuri hiyo? Andika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimepata point nzuri hapo. Huwezi kumaliza mwendo wako kama hujapiga vita vizuri vya imani. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Huwezi kumaliza vizuri kwa utukufu kama hujapiga vita vizuri vya imani. Lazima upige vita vizuri vya imani. Mabinti, lazima akufuate mtu mara 20 ambaye hajaokoka na ukamwambia hii haipo. Huwezi, haipo. Na Mungu ndo anakuja kujifunua, anasemaje? Umequalify mahali pasiri, wakati watu hawaoni, ulisimamia standard na kuja waziwazi kuonyesha kwamba wakati unakataa nilikuwa pale na kuangalia. Open reward. Aha, this is our God. Umekataa kitu watu waone. Mungu anasemaje? Wow, for my sake. For my sake. Mungu anasemaje? For my sake. Amekataa kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu. Anakuona umekataa tena kwa ajili yangu. Huyu mtu anafanya mambo yote kwa ajili yangu. Aha. Anakuandalia nafasi ya kuja kusimamisha ili kila mtu ajue. Mmoja mtu aliyepigana vita ni huyu ndugu. Maisha yake yote anapigana vita na akamaliza vizuri. So nisikilize, weka mkono wako mmoja juu. Mungu akupe neema ya kuwa na ushindi kwenye changamoto mbalimbali za kimaisha. Zile changamoto ambazo zinalenga ziue uhusiano wako na Mungu, Mungu akupe ushindi. Na Mungu afungue macho yako ya ndani, uzione hizo changamoto na namna zilivyo na zinakuja kuondoa nini kwenye maisha yako. Mungu akupe hiyo hekima katika jina la Yesu. Mungu akupe hiyo hekima katika jina la Yesu. Mungu akupe hiyo hekima katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Point inayofuata. Mahusiano yalijengwa katika maombi na kumtumaini Mungu siku zote na wakati wote. Mahusiano yalijengwa katika maombi, yani maana mahusiano ya Mungu na Daudi yalijengwa katika maombi na kumtumaini Mungu siku zote na wakati wote. Mahusiano kati ya David na Mungu yalijengwa katika maombi na kumtumaini Mungu siku zote na wakati wote. Inapaswa kuwa ndo maisha yako. Yaani kile ambacho nakisema hapa kiwa maisha yako. Yaani maana yake jenga ujasiri wako kwenye madhabahu ya maombi. Raise your altar, raise your altar, raise your altar in the morning, raise your altar in the afternoon, raise your altar. Inua madhabahu yako ya maombi kila wakati. Jenga ushirika wako na Mungu katika hiyo namna. Kabla mambo yote nataka kitu gani? Dua na sala na maombezi yafanyike. Mahusiano yake yalijengwa katika maombi na kumtumaini Mungu siku zote. Kuna wakati mwingine haoni njia ya kutokea. Lakini Daudi alimtumaini Bwana. Biblia anasema hivi, anasema Daudi, Bwana aliniokoa na adui yangu aliyekuwa na nguvu kunipita. Ilikuwa ni Ishibinob. Ishibinob Ni moja wale magoliati wa walikuwa ni watano. Goliath alipokufa walikuwa ni ndugu zake wengine wanne. Ishibinob alikuwa ni mmoja wa watu. Sasa walibaki kadhaa. Siku moja Daudi amepigana vita akachoka sana. Choka hana nguvu. Ishibinob akamfuata. Alikuwa na mkuki mzito. Anataka kumuua Daudi, akatokea Abishai akamrukia yule Mfilisti akampiga na kumuua. Ndio Daudi akasema, Bwana aliniokoa na adui yangu aliyekuwa na nguvu kunishinda mimi. Yaani pale alijua nimekufa. Ila Mungu alikuwa amembakishia Abishai. Abishai akasema nyota nani taa ya Israel haiwezi kuzimika hapa. Alimtumaini Mungu siku zote. Zaburi sura 7 mstari wa kwanza. Bwana Mungu wangu nimekukimbilia wewe, uniokoe na wao wanaonifuatia uniponye. Alimtumaini Mungu siku zote. Zaburi sura 9 mstari wa 10 na wa 13. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe. Kila anayemjua Mungu atamtumaini Mungu. Maana wewe Bwana hukuacha wakutafutao. Mstari wa 13. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti. Maana katikati ya malango ya mauti, I was about to die. Mungu alimuinua pale. Mtumaini Mungu. Maombi ya mchungaji hata kutosha. Jifunze kumtumaini Mungu. Usipende sana kuombewa. Ama nirudie, usipende sana? Usipende hiyo kitu. Jifunze kumtumaini Mungu. Zaburi sura ya 28 mstari wa 6 na 7. Yako mengi sana, tutasoma kitabu cha Zaburi chote utaona. Na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Moyo wangu umemtumaini. Naam, nimesaidiwa, anasema David. Moyo wangu umemtumaini Bwana na nimesaidiwa na Bwana. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitashukuru. Alikuwa anaomba kila wakati na anamtumaini Mungu. Jambo jingine, mahusiano yalijengwa katika maisha ya kuimba, kucheza, kushukuru na sifa nyingi. Andika hiyo nzuri. Mahusiano yalijengwa katika maisha ya kuimba, kucheza, kushukuru na sifa nyingi. Andika hiyo. Mahusiano yalijengwa katika maisha ya kuimba. Uandike yote: kuimba, kucheza, kushukuru. Hamna, hatuchezi hivi, yani mapepo. Kuna namna ya kucheza naye mbariki Mungu. Yeah. Kuna mapigo na yagusa tu. Kidogo tu unagusa tu kidogo kodi. Wanaume ndio unawafundisha kucheza kanisani, sio umekaa kama mlingoti. Unagusa mapigo kidogo alafu unatulia eh. Roho Mtakatifu anajua kabisa, oh yeah, good. Eh? So, Zaburi imejaa hizo siri. Msifuni Bwana kwa kucheza. Eh? Kuna vigelegele kwenye Biblia, si ni sawa? Yeah. Mama, ukiona Mungu amefanya jambo kwenye familia yako, mwaga kigelegele fulani pale nyumbani. Mpaka watu waseme ilikuwaje nyumbani kwako jana, ndio kuna jambo Mungu alifanya. Nyie watu msipende kuwa wapole. Unajua shirika yangu mimi na washangaa. Mungu amekuokoa na jambo, unakuja na njia, yani baba, yani baba. Ulipaswa kwanza baba. Hey. Mimi nako Yesu ameniokoa. Na mimi nainuka kwenye kiti. Uhu. I'm telling you, inanipaga shida sana. Mungu amekuokoa na kuja baba. What happened? Ukiwa unaelezea kumbe umeokoka, alafu uko baba. No, sasa baba. Hey, uhu, Mungu amefanya. Si ni sawa mchungaji au ikoje? Iko sawa? Yeah. Na nakosaga washirika, nakosaga yale. Kwenye jambo jema analia, kwenye jambo baya analia, kwenye jambo la katikati pia analia. Sasa tuwaweke wapi? Eh? Ukiona kuna kaela kamekuja ambacho hamjawahi kuona nyumbani, hebu fanya kitu. Hebu akina mama piga vigelegele na kusikiliza. Aya, naomba mmoja ajitolee kupiga kimoja. Aya, twende. Aya, tulia, tulia. Imagine unakipiga iko nyumbani. Unakipiga iko nyumbani. Iko nyumbani nakipiga kwa sababu Mungu amefanya jambo fulani. Tena kile unakivuta kidogo.
Hata mnacheka nini sasa? Nini kinawachekesha? Acheni mambo yenu bwana. Wape Zaburi 126, mtu wa Mungu, wape 126 mstari wa kwanza. Maana watu wastaarabu, staarabu ujinga, staarabu mwingi. Bwana amewafanyia mambo wanajiangalia tu, kwa kweli Mungu ametusaidia yani. Haiko hivyo. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Hapo ni Mungu amefanya jambo ambalo ni kama unaota yani. Mstari wa pili, cheki mstari wa pili nikuonyesha namna ya kufanya. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Mungu amefanya jambo, alafu uko sawa, tumetulia. Kinywa chetu kilijawa na kicheko. Ulimi wetu nini iko? Kelele za furaha. Ndio hizo vigelegele hivyo. Alafu ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Kila wakati vigelegele vimelia, ulimwengu roho unasemaje? Bwana amewafanyia mambo. That's a prophecy to itself. Natabiri. Eh? Hapo ofisini waga nazima taa kwanza. Nilikuwa nataka nifanye mambo yangu ya siri na Mungu. Nazima taa ili usione vizuri. Alafu kuna mambo nayafanya mle ndani. Nikiwa nanena kwa lugha rikamando robo. Yeah. Hapa. Kuna siku moja mshirika mmoja alinichungulia akaniona nimejifunga kitambaa kichwani. Nikasema Mungu wangu asije akafikiri na loga. Kwa sababu alichungulia hivi akaniona, afu akaogopa kweli. Nikakitoa kwanza. Sasa nikamchanganya huyu. Sasa kuna mambo unaweza kukuta nayafanya ukachanganyikiwa. Eh? Alafu mstari wa 3. Angalia hiyo. Mungu anakufanyia jambo zuri, umekaa uko tu hivyo hivyo. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifanyaje? Tukifurahi. Why are you sad? Kwani una huzuni? Eh? Mchungaji, mama, wamemruhusu mchungaji, si ndio wamemruhusu jamani, sasa ungecheka. Ndio wamemruhusu hajafa. Sasa akija kufa inakuwa sio jambo la ajabu, kwa sababu ile siku Bwana amemtoa mlihuzunika. Eh? Tulikuwa tukifurahi. Mstari wa 4 tumalizie hapo. Jesus. Basi inatosha. Harabashandarabakosa. Zaburi sura ya 103 mstari wa kwanza na wa pili. Nakufundisha haya mambo yazingatie sana. Nakufundisha atakusaidia. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake. Vyote, moyo, figo, tumbo, mishipa, misuli, damu, vyote, vyote, ubongo, vyote lihimidi jina lake takatifu. Eh? Vyote. That's why unaona kama vijana wanapomsifu Mungu, ambacho waka kinakushangaza, akikushangaza ni kwamba hawauguagi hao. Unaona wanafanya hivi, wanatingishika hivi vyote, mishipa tingishika kwa ajili ya Bwana. Eh? Ndio maana unaona na mimi natingishika, tingishika. Fanya mishipa itingishike kwa ajili ya Bwana. Shuka chini, magoti yanafanya kazi hapo. Kuna mtu unakuta amesimama, shuka chini, chini tena kasimama. Ukiambiwa shuka chini, wanakusaidia ute wa hapa umsifu Bwana. Ukija kukauka, arthritis, ni kwa sababu ulikuwa umsifu Bwana. Wanakuambia kwamba sijui ute umefanyaje hapa. Ni kwa sababu umsifugi Mungu. Ukiambiwa shuka chini. Wanakuambia shuka chini, wewe si ni wa kiroho robo sika. Wamekwambia shuka chini, hawajakwambia nena kwa lugha. Wewe shuka chini. Hao ni wastaarabu, ustaarabu wa kijinga. Wewe shuka chini tu. Nani kuna mtu nilikuja naye kanisani hapa. Ulikuja mwenyewe. Shuka chini. Akikuangalia, mind your business. I'm minding mine. Yeah, shuka chini, chini tena. Hapo nini kinatokea? Nafsi yangu na vyote vilivyomo. Na hapo nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Usisahau fadhili zake. Kila kitu Mungu akifanya kihesabu. Tena kama uko kazini kimbia, yani huo uko excited ufike nyumbani. Wakati mwingine ita watu wako waambie kile Mungu amekifanya. Tell them kama una akili. Join, mshukuru Mungu. Jambo lingine linalofuata, mahusiano yaliyojengwa katika kumfuata Bwana kwa kila neno. Daudi alimfuata Bwana kwa kila neno.
Mahusiano yaliyojengwa katika kumfuata Bwana kwa kila neno. Oh, Jesus lakatarabakoto. Alimfuata Bwana kwa kila neno David. Maana alipokosea alisikia Bwana anataka nini, alilala chini akatubu, alimfuata Bwana kwa kila neno. Jambo lingine, mahusiano yaliyojengwa katika unyenyekevu na utiifu. Hivi ndio, haya ndio mahusiano yatakayodumu. I tell you, masomo anayofundisha hapa unaweza usiyasikie popote, ila ninakuandalia hiki chakula ili uwe mtu wa maana. Kwa hiyo nisaidie nawe kuwa sharp, fanya kazi ya mama. Mahusiano yaliyojengwa katika unyenyekevu na utiifu. Samueli wa pili sura 12 mstari wa 13. Samueli wa pili sura 12 mstari wa 13. Daudi akamwambia Nathan, nimefanya dhambi, nimemfanya Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, hutakufa. Imagine, ndani ya sekunde kadhaa alipoambiwa umefanya dhambi, kaanguka chini garagara. Hakusema unajua, alianguka chini akaanza kugaragara, akatubu in the matter of second. Mungu alipoangalia moyo wa Daudi akasema, my God, God, namuaje Daudi ana moyo mzuri hivi? Imagine. Ndio wakati unapokosea jambo na unaomba rehema hapo hapo. Huwezi kumdanganya mtu, naambia aje nimeshafika hapo alafu hujafika. Na Roho wa Mungu anakuambia aje umefika? Mwambie Roho nisamee mtu, Roho Mtakatifu. Yaani dakika hiyo hiyo. Utiifu na unyenyekevu. Umeambiwa maombi ya mfungo siku 5. Usiseme ya kwamba oh, wanaingiza ratiba hao tuandae, funga. Utiifu na unyenyekevu. Na jambo la mwisho, mahusiano yaliyompeleka katika mwisho wa heshima na ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Hilo jambo la mwisho kwa siku ya leo. Mahusiano yaliyompeleka katika mwisho wa heshima na ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Mahusiano yaliyompeleka katika mwisho wa heshima na ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Thank you Jesus. Basi Daudi mwana wa Yese akawa mfalme juu ya Israeli wote. 27. Na wakati aliotawala juu ya Israeli ulikuwa miaka 40. Miaka 7 alitawala Hebron, miaka 33 alitawala Yerusalemu. Akafa mwenye umri mwema. Listen to that. Akafa mwenye umri mwema. Angalia maneno, ameshiba siku na mali. Kuna kushiba siku na mali na heshima. Alikuwa ameshiba siku na mali na heshima. Alikuwa ameshiba. Kumbe mali ni kushiba. Ndio tumejua leo, kumbe heshima ni kushiba. Kudharaulika ni kubaya jamani. Watu kudharau na kukataa ni jambo baya kwenye maisha. Hiyo ni silaha ambayo inaweza kupiga ikakuua mapema. Ila alikuwa amejaa siku, alikuwa amejaa mali, alikuwa amejaa heshima. Naye Suleiman mwanawe akamiliki baada yake. Naona jamaa alipoteza heshima mwishoni, Suleiman. Ila baba alikuwa na heshima mwishoni. Jamaa mali zake aliziita ubatili mwishoni. Kila kitu ni ubatili na kujilisha upepo. Wala Daudi hakusema hivyo kwa sababu ilikuwa ni baraka. Wewe unapewa mazawadi kutoka kwa Ashtoreti, mkwe wako. Mkwe wako amekuletea mazawadi hivi ya miungu. Wewe hata ushtuki. Waedomu wamekuletea zawadi, si wakwe? Waedomu ni wakwe, Waamoni ni wakwe. Imagine wako wanakuletea zawadi za kutoka kwenye miungu yao. Hizo ni mali au ni ujinga hizo? Ni ujinga huo. Ni unajisi mbele za Mungu. Lakini mzee hapa ameshiba siku, ameshiba mali, ameshiba heshima. That is David. Unapaswa kwenye mwisho wa siku zako uwe umejaa siku kwanza. Hilo jambo la kwanza. Umeshiba siku. Alafu jambo la pili, uwe umeshiba mali. Jambo la tatu, uwe umeshiba heshima. Ukitaka haya, jenga ushirika wako na Mungu katika mfumo huu wa Daudi. Utaona. Fumba macho yako na utulie hapo ulipo. Fumba macho yako katika hali ya utulivu. Jitafakari mwenyewe, alafu uangalie ulikuwa unakosea wapi. Jambo gani ambalo ulikuwa unalikosea katika yale ambayo nimeyasema na mengine ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akifunulia wakati ninaomba. Wakati nafundisha, sorry.
Hebu jijaji, jihukumu mwenyewe, usisubiri Mungu akuhukumu. Wapi unakosea? Je, ni meseji mbaya? Je, ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii? Je, ni matusi? Je, ni tabia? Ni kitu gani haswa ambacho kinaondoa ladha, ushirika na ukina wa mahusiano yako na Mungu? Mwambie Mungu nisamehe. Omba rehema mbele za Mungu kwa sauti ya chini. Je, nimeanza kuvipa nafasi vitu vingine? Je, nimeanza kuvunja kanuni? Nipo kanisani, ni ushirika ule wa jumla wa kwangu na Mungu, ndio maana nakuja kanisani. Ila kuna vitu vile vya ndani vile yamkini na viharibu. Thank you Jesus. Rabashandara. Na huko hapa tukiwa tumefumba macho, unajisikia kwanza vizuri na Mungu.